Asubuhi ya leo, ndugu wanahabari, tumeitana hapa nikiwepo mimi mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya zote ambao wamejitokeza hapa japo kwa uwakilishi. Tunaye Mheshimiwa Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke, tunaye Mheshimiwa Hashim Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo, na tunaye pia Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, pamoja na Mama Denge ambaye ni katibu tawala wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumewaiteni hapa ili kuweza kutoa tamko la pamoja sisi kama wa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kufuatia majanga makubwa yaliyotokea katika mkoa wa Manyara, hasa hasa wilaya ya Hanang' katika mji mdogo wa Katesh. Mtakumbuka kwamba maafa yametokea makubwa yakiwa yamesababishwa na mafuriko pamoja na mjongeo mkubwa wa tope ambao umepelekea majeruhi, umepelekea vifo, lakini zaidi pia umepelekea kuharibiwa kwa miundombinu katika wilaya ya Hanang' kule Katesh. Na kwa mantikio tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa Watanzania wenzetu ambao wamefikwa na maafa hayo. Na sisi kama wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pia na mimi kama mkuu pia wa mkoa tunaungana pia na viongozi wa serikali wa mkoa wa Manyara na hasa hasa kumpa pole za dhati kabisa Mheshimiwa Queen Sendiga ambaye ni mkuu wa mkoa wa Manyara. Mkoa wa Dar es Salaam umeguswa, na kwa kuguswa kwake umeona ni muhimu sana kuungana na Mheshimiwa Rais katika kutoa pole kwa vitendo kwa Watanzania wenzetu waliopatwa na majanga. Na kwa mantiki hiyo, kutokana na ukubwa wa janga hilo, tunaungana na wadau wote kuchangia vifaa vitakavyosaidia kuwasitiri Watanzania wenzetu wa Katesh, na vifaa hivyo ni kama vifuatavyo. Jambo la kwanza, tutatoa magodoro 250, magodoro 250 ili pia kawasaidie wenzetu. Na jambo la pili, tutatoa mablanketi ya wakubwa 1200, mablanketi ya watu wakubwa 1200. Na jambo la tatu, sabuni carton 100, mikeka 500, lakini vile vile tutatoa ndoo ndogo za lita 10 350, ndoo kubwa za lita 20 350, sahani 500, cooking set, seti za kupikia 10, 20, lakini pamoja pia na mablanketi ya watoto 300. Mchango huu ambao mkoa wa Dar es Salaam unatoa unatoka kwenye hifadhi yetu ambayo tunayo miaka yote na ambayo pia tunasaidiwa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika vipengele vya majanga. Na mizigo hii huwa tunakuwa nayo kwa ajili ya kuwasaidia wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam pale tunapopata majanga ya namna hii. Naomba isitafsiriwe kwamba mkoa umeingia mtaani kuchangisha ili tuweze kupeleka vifaa hivi kwa wenzetu walioko Hanang'. Vifaa hivi ni vya kwetu, na kwa mantikio tumeona tugawane kidogo na wenzetu waliopata madhara haya kule Katesh. Na kwa mantikio, asubuhi ya sasa tutamtuma mkuu wa wilaya mmoja, mkuu wa wilaya ya Temeke, atakwenda mpaka Katesh, atakwenda kuwasilisha msaada huu kwa mkuu wa mkoa wa Manyara na atatoa neno kwa niaba ya mkuu wa mkoa na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, majanga yametokea katika mkoa wa Manyara, yanaweza pia kutokea mahali popote pale Tanzania, ingawa hatuombei tena mahali pengine yaweze kutokea majanga haya. Na kwa mantiki hiyo, kufuatia somo hili lililotokea kule Manyara, natoa wito pia kwa Watanzania wenzetu na hasa waishio mkoa wa Dar es Salaam. Namba moja, kuhakikisha tunaendelea kuchukua tahadhari zote na hasa katika kipindi hiki ambacho bado mvua zinaendelea kunyesha. Lakini mbili, kwa yale makazi yaliyoko mabondeni bado si salama kwa maisha yetu, na kwa mantikio tuchukue hatua bila mizaha, kwa sababu maji yanaua. Jambo la tatu, kuendelea na mazoezi ya kufungua njia zote za maji na hasa zilizofungwa kwenye mitaa yetu. Wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa na kata pamoja na maafisa tarafa wote wakisaidiwa pia na wakuu wa wilaya katika maeneo yao kuhakikisha kwamba mazoezi haya ya kufungua maji ili yasituame basi yanakuwa ni mazoezi endelevu. Na jambo la tatu, tunasisitiza pia kuendelea na kampeni za usafi wa jiji, kwa sababu hali ya mvua inapokuwa hivi ilivyo, baadhi ya watu hufungulia maji machafu au maji taka, na ambayo baada ya muda husababisha magonjwa mlipuko kama vile kipindupindu na magonjwa mengineyo. Tumekushaona kwenye baadhi ya mikoa imeripotiwa kuwepo kwa kipindupindu. Kwa hiyo nitoe rai nasi tuendelee kuwa wasafi.
Ili mkoa wetu ambao ndio mboni ya uchumi wa taifa letu usiweze kudhurika. Ndugu wanahabari, Dar es Salaam ni mji muhimu kibiashara, ni mji muhimu kidiplomasia, ni mji muhimu kiuchumi, ni mji muhimu kidemografia, ni mji muhimu kijiografia. Na kwa umuhimu huo, likitokea tatizo lolote, maana yake litagharimu maisha ya wengi zaidi na kupoteza rasilimali fedha za serikali katika kurudisha jiji letu katika hali yake. Kwa mantikio, natoa wito kwa wana Dar es Salaam wote kuilinda Dar es Salaam kama mboni ya jicho kwa maslahi mapana ya taifa letu. Narudia tena kutoa pole kwa ndugu zetu wote waliofikwa na majanga haya kule Katesh Hanang, wilaya, katika mkoa wa Manyara. Viongozi wetu wa dini, endeleeni kuwaombea dua ili angalau watu hawa waweze kurudi katika hali zao kwa haraka. Bwana wa mbinguni azirehemu roho za marehemu wote, awaangazie mwanga wa milele na wastarehe kwa amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.